Hivi hujawahi kuona, na takwimu zinasema pia duniani kwamba tuna asilimia zaidi ya 68 ya wanadamu wengi duniani ambao wanakuwa mwili lakini kichwani hamna kitu. Hamna kitu. Yaani ile boda inakwenda, si ndio? Mwili unakuwa, miaka inaenda katika Ukristo unakuwa, tunarekodi kwamba umekaa katika kanisa la Anglikana, kanisa la KKT, kanisa la Moravian, kanisa la TAG, kanisa la Free Pentecost, kanisa la Sabato, kanisa la Roma Katoliki, kanisa la aina gani linalotaja Mungu. Umekaa miaka 20, lakini tunaangalia kukua kwako. Kichwani kumekaaje? Anaposema Mungu kueni ili kumjua yeye, sio kueni ya kula tu uzuri, lakini pia katika maarifa. Haleluya. Haleluya. Mnanielewa? Anasema Yesu aliwekeza, kwa maana aliwekeza muda kwa ajili ya hekima, aliwekeza muda pia kwa ajili ya mwili. Lakini pia anaongeza jambo la tatu, na kumpendeza Mungu. Maanake pia alitoa muda kwa ajili ya kuhakikisha anamplease Mungu, anampendeza Mungu kila wakati kwa kufuata sheria zake na taratibu zake. Lakini pia hakuacha, aliwapendeza pia na wanadamu ambao pia Wakristo wengi wamekwama. Tuna idadi ya walokole wengi ambao wameokoka, ambao wana mahusiano mabaya na jamii iliyowazunguka. Yeye anadhani mimi ndugu zangu waliokoka, hawa watu pia ni wa muhimu, kwa sababu utahubiri akina nani? Hao ndio shamba lako. Tuna idadi kubwa sana ya Wakristo ambao wameokoka, wanamwamini Mungu, lakini wana mahusiano mabaya na ndugu zao. Biblia inasema alifanya juhudi kumpendeza Mungu na mwanadamu. Ninaposema hicho naanza kujipigia hesabu mwenyewe jinsi ulivyo. Kuna watu waongei nao vizuri, umeokoka na umejipa mask kwamba naenda mbinguni, lakini jamii inakutazamaje? Hauwezi kuelewa yule Paulo anaposema ufanye bidii kupatana na mwenzako, si ndio? Kupatana na mwenzako. Haleluya. Haleluya. Alifanya juhudi. Kwa lugha nyingine maana yake alibalance maisha. Kubalance nimesema kimoja kisizidi kwa kingine. Ukizidi kwa kingine hamna mwendo. Mimi najielewa.